My name is Zalvi Aoko Okelo. I'm the wife to the late Brian Odhiambo. And we were here because of the issue of the money that was released on Mazembe. Haikuwa imetufikia yote kama familia, but leo Engineer Kimori amekuja aka account for hiyo 50,000. Hiyo yenye mama alikuwa anasema pesa yenye walihesabu ilikuwa 110,000, akapewa 60,000, 50,000 ikabaki na Engineer Kimori. Engineer Kimori amekuja akaissue, tumeconfirm na watu watatu tumepata ni 50,000. Na asanti kwa kutake accountability. Na mi naweza sisitiza tu bado hapo, kama ukweli unasema huu mtu wako ndo aliandika hiyo kitu, kindly confirm to us ndo at least tujue pesa, the total amount ilitolewa, for the sake of accountability pia to the community and to the public.
Asanteni sana. Leo tumekusanyika hapa na tumeweza kufanya kitu inaitwa accountability kwa viongozi ambao walikuja hapa Nakuru. Tulikuwa na mkutano ambao ulikuwa mkutano wa kiheshima sana, lakini kuna jambo ambalo lilitokea baada ya ile pesa kuchangiwa. Mimi niliweza kupeleka mama kwa gari, lakini baada ya gari vile ilienda mimi nilirudi kwa stage. Mambo ambayo yalifanyika hapo katikati, nimesema kama kiongozi, kuna pesa ilipotea hapo katikati, na mimi nimesema kama kiongozi, hiyo pesa yenye mama amesema ilipotea baada ya hao kuhesabu, mimi sikukuwa. Nikasema lazima nitachukua jukumu. Nilikuwa kwa safari, lakini nimerudi ili niweze kutekeleza kitu kinaitwa accountability kama kiongozi ambaye anakuja kuwa kiongozi wa hii county. Na tumehesabu pesa, tumepeana pesa vizuri. Familia ya hii Brian Odhiambo, mimi niliwajua wakati Brian Odhiambo aliuliwa. Ni kitu ambacho kilinishika kwa roho, nikasema Brian Odhiambo familia yake mimi nitakuwa nikiishikilia, na nimekuwa nikilipia school fees hawa watoto wa Brian Odhiambo, na nikasema nitawalipia mpaka university. Hii kitu kidogo imetendeka leo haitafanya roho yangu isimame kusema kwamba sitaendelea kuwalipia school fees. Ni siasa inaendelea, lakini wacha iendelee. Mimi singekuwa nimekubali kulipia hawa watoto school fees kama ningekuwa na roho chafu. Leo nimekuja kusafisha ambacho kinaendelea katika mtandao, na ni kitu cha kuhuzunisha sana kwamba kuna watu ambao hawatakii wengine mema. Sisi tumetenda mema tukiwa tumenyamaza, lakini leo kenye imetokea imetokea. Nimekuja kupatana na hao familia ili niweze kuwapatia hiyo pesa, kwa sababu kenye nataja ni kwamba hiyo pesa ilihesabiwa kwa gari yangu. Sasa kenye ilitendeka, nachukua kitu inaitwa responsibility. Na familia ya Brian Odhiambo bado inaendelea na kesi kotini, na sisi ndio tunafuatilia pia hiyo kesi. Hatutakufa roho. Hii ni kitu kidogo imetendeka. Mkutano ilitendeka huko ambao unaitwa ya Mazembe ya Linda Mwananchi. Tutakutana Kisumu na Vihiga, na wananchi waweze ku calm down. Hao wenye wanatake advantage ya hii situation tumeweza kuimaliza, na mama tuta make sure ako salama. At least leo amekuja na familia yake vizuri. Huyu mnamuona hapa ni Carlos. Carlos ni kijana ambaye mimi nikipata shughuli namuita afanye. Carlos alipata accident, hiyo pikipiki ambayo unasikia mama anaongelea. Carlos alipata accident Gilgil, akabebwa na polisi akaletwa mpaka PGH Nakuru. Mimi ndio nililipa pesa ya Carlos atibiwe. Ukiangalia Carlos ni mgonjwa wa mkono. Hiyo pikipiki, wakati hiyo pikipiki ilipata accident, mama aliniambia nimsaidie ndio watu wa loan wasichukue. Kwa busara langu nikaamua kwamba sitamsaidia peke yangu. Nikaamua pia niko na viongozi ambao wanakuja Nakuru. Ndio nikapigia mama Brian simu ili kuweza kumuelezea kwamba akuje. Nikamuelezea akae kwa gari langu ndiye asikae kwa rali, asiwezi kuumia. Nilitumia akili yangu nikampatia security, ndio akifika wakati wa kuitwa aweze kuja kujiongelelea. Ndio uliona Babu Owino alimuita. Haukuona mimi nilimuita, nilipewa nafasi kuongea lakini sikumuita. Nilitaka viongozi wenyewe wachukue hilo jukumu.
Nikaona achangiwe pesa na ukasikia kwamba alilipa kwa hayo pesa alipatiwa, alilipa pesa yenye ilikuwa ikuje ichukuliwa na watu wa loan. Kenye kilitokea ni cha huzuni, lakini nimekuja kama kiongozi kutake responsibility. Pesa ndiyo hii nimepeana, na mimi ningependa kuambia familia ya Brian, tafadhali musikuwe na roho ya kuchafuka kwa viongozi wetu. Ni viongozi tu walijitolea wapeane pesa, na makosa kama hiyo haitarudia tena. Na familia ya Brian Odhiambo, nimeamua sitawahi tangaza akuje kusaidika mbele ya gwaride. Tutamsaidia tukiwa tumenyamaza. Vile ni mimi nimekuwa nikimsaidia, niko na foundation inaitwa Engineer Kimori Foundation.com. Hapo ndio nimekuwa nikisaidia orphans na widows. Mamangu pia ni widow, babangu alikufa. Ninaelewa hayo maneno. Ninamsaidia kwa sababu pia mimi ninaelewa kifo ni nini. Mimi nilizika babangu miaka 5 iliyopita. So mwenye ako na jambo lingine lolote, tafadhali Mungu aweze kumwangalia. Mimi nimetoka safari, nimekuja kusema Linda Mwananchi, jina haiwezi kuchafuka kwa sababu ya haya maneno. I have taken full responsibility and let there be no altercation because of this nonsense that has happened. I'll follow keenly. Luckily, I've just seen that my vehicle has a CCTV. I have given the people who are responsible in that vehicle, they'll retrack back and we will be able to see who did this nonsense. Thank you. There's a lady who was with, alikuwa na mama kwa stage hapo. Huyo mama pia nitamtafuta polepole nimuulize kenye kilitendeka. Pesa ilichangwa na mama ilikuwa ni 110,000. Akakosa 50, nikaamua take responsibility, nimeleta 50,000. Asanteni sana wananchi, tukutane Vihiga Saturday, Sunday Kisumu. Thank you.
Mimi ndio Mama Brian Odhiambo mwenye alichangiwa on Sunday, Elizabeth Auma na Linda Wananchi. Nimewashukuru kwa support mlinipea. Shukrani tu ndio naweza toa kwa saa hii. Juu hiyo pesa ilikuwa umenipea pressure mpaka nikaingia kwa kumeza dawa ya pressure. Hata saa hii Engineer Kimori aliniita nikamwambia kuje nyumbani, pressure yangu imepanda, siwezi kuja huku. Akaniambia nikuje tu, mpaka wakanitumia taksi ndio nikuje hapa nifike hapa. Lakini nimeshukuru juu amefight mpaka hiyo 50,000 ilikuwa napotea imerudi. Nimerudisha shukrani, nimesema ni asante. Mimi kama mzazi, jioni ya leo nimeleta tu shukrani yangu kwa Linda wa jamii, Linda Wananchi, Engineer Kimoria kwa support yote yenye walitutolea siku ya Sunday na kufuatilia hii maneno ya hii pesa yenye ilikuwa kando kidogo, lakini Engineer Kimori amefuatilia na ameleta hiyo 50,000. Tunamshukuru. Msichana aenda jisaidie watoto. Nimesema ni asante. Mungu ambariki. Juu kama si yeye kuniita on Sunday nikiwa kwa barabara naenda kanisa, hata nyumba ya Brian haingesaidika siku ya leo, hata nyumba yangu haingesaidika siku ya leo, juu hata siku hiyo nilikuwa na mahitaji. Nimeshukuru na nimesema ni asante.
Mi naitwa Alvi Aoko Okelo, mi ndo mke wake Brian. Mi nimekuja pia kushukuru Linda Mwananchi, nimeshukuru pia Engineer Kimori kwa kumuita mother in law. Ukweli sahii tumesaidika na nashukuru pia Tribeless Youth. Nikiwa na anything niwaletee, ukweli wa niangusha. Nashukuru pia community. Mi ni rafiki ya wengi na nashukuru anyone alicome through kwa hii situation. Pesa imetufikia, Engineer Kimori ametupea 50,000 na amesema atafuatilia wengine, na Tunamwaje kweli afuatilie. Na pia nashukuru kina Babu Owino, kina Sifuna. Pia muendelee na hiyo moyo na Mungu awabariki. Asante, asanteni sana.